Mfanyabiashara, then nataka kuwa mfanyabiashara wa namna gani? Kuna biashara nyingi. Biashara sio tu kufungua duka, sijui kuuza duka la jumla. Hapana, wengi wanafanya biashara kama hizo na kama mtu akifikiria kwamba biashara ni hivyo tu, manake itafanya watu wengi wakajiingiza kwenye biashara za namna hiyo, hata kama sio sehemu ambayo alistahili kuelekea. Kwa hiyo ili kufika katika sehemu ambayo unapaswa kwenda, lazima utambue kwanza wewe mwenyewe, ujiclassify. Wewe kama wewe ni opportunity gani unaweza ukaipata kupitia wewe kama wewe. Ya Magufuli moyo wake umemfanya amekuwa ni rais bora, akakubalika na watu, kubalika na Afrika nzima, then hata nchi nyingine pia. Aya, Robert Kiyosaki ni amekuwa ni mtu wa kusikiliza, amekuwa kupitia macho yake, amejitumia yeye mwenyewe ipasavyo. Ka pay price kupitia yeye mwenyewe. Hakuanza kupay price kupitia mali. Amekuwa ni msikivu, amesikiliza, amechambua, then kafika sehemu aliyofika. Kwa huwezi ukafika bila kujiutilize wewe kwanza. Pay price through wewe mwenyewe, alafu ndo utajua ni sehemu gani unapaswa kuelekea. Au Magufuli, Kiyosaki, lakini tunaona pia kuna fursa zinaweza zikapatikana, unaweza ukajitengenezea wewe mwenyewe fursa kupitia wewe mwenyewe binafsi. I mean parts of your body, sifa ambazo wewe unakuwa nazo. Like tuchukulie mikono. Mikono inaweza ikafanya tu art craft, lakini inaweza pia ikatengeneza muziki, lakini hiyo mikono inaweza ikafanya vitu, inaweza ikafanya mabadiliko ya tofauti sana kupitia mikono. Kwa hiyo kupitia mikono yako, kupitia kiungo chako chochote, unaweza ukajua ni upande gani ambao una uwezo, ni opportunity gani ambao unaweza kujitengenezea mwenyewe binafsi. Lakini pia tunaona kuna mind ambayo naweza nikasema Elon Musk ni mmojawapo ambaye aliutilize akili yake, alijitumia yeye mwenyewe akatengeneza fursa, yeye mwenyewe akabecome opportunity. Tunaona sasa hivi alipo au kwenye issue ya teknolojia amefika mbali, ni kwa sababu alikuwa ametumia akili, ameutilize akili yake. Mungu ametuumba, ametupa kila kitu. I mean, vyote tulivyo navyo mwilini mwetu sisi wenyewe binafsi tulivyo navyo ni tuna uwezo wa kuvitumia kwa namna tofauti kutengeneza vitu vya tofauti. Kwa hiyo tunaona watu kama Elon Musk ni mtu ambaye amejua upekee wake uko wapi, uniqueness yake iko wapi, ni namna gani anaweza akatengeneza opportunity kupitia yeye mwenyewe, akajua kwamba okay, ninaweza nikatumia akili kutengeneza teknolojia ambayo itafanya mabadiliko fulani katika dunia, ikafanya mabadiliko kwa namna tofauti. Amejiutilize mwenyewe kwanza, hakuna mtaji hapo uliotumika. First amejiclassify mwenyewe. Kwa hiyo kwa nini nimesema how can you become an opportunity? Ni kupitia wewe mwenyewe. You have kuangalia wewe mwenyewe binafsi. Ndio nataka kuwa mfanyabiashara, nataka kuwa mtu fulani, lakini mimi hapa nazalisha opportunity gani kupitia mimi mwenyewe? Wanasema kila mtu ana uniqueness yake. Sahihi, kila mtu ana uniqueness yake. Uniqueness yako inatoka wapi? Ndio tunakuja hapo. Uniqueness zetu zinatoka kwenye kwetu sisi wenyewe, yani I mean, viungo vyetu sisi wenyewe. Yani unaweza ukajitumia wewe mwenyewe kutengeneza upekee. Haihitaji mtaji. Mtaji unakuja baada ya kujua wewe unapaswa kwenda wapi. Naweza nikasema sauti zinatumika. Nilitolea mfano, nilitoa tu kapats kama mada kama hii, kiongozi akakubali. Kuna namna mtu anaweza kabia appreciated kwa sauti kwamba yeah, una sauti nzuri, na ile mtu anamu appreciate sio kwa namna ya kinafiki, anamwambia serious kabisa, una sauti nzuri, mtu anapewa sifa.
Na huenda asipewe sifa na mmoja tu, lakini first lazima ufikirie, nimepewa sifa na sauti nzuri, ndio. So kwa nini nina sauti nzuri? Ninaweza nika-utilize vipi sauti kutengeneza opportunity? Yaani mimi ninawezaje kuwa opportunity kupitia sauti yangu nzuri? Tunaona tunaamini kwamba kuna only waimbaji tu ambao wana sauti nzuri, ndo wanafikia kupitia sauti zao nzuri, wanafika level fulani, wanakuwa watu maarufu. Lakini lazima tufikirie, sio kila sauti nzuri ni kwa ajili ya kuimba tu, lakini unaweza ukatengeneza fursa, unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa kupitia sauti yako tu. Unatumia sauti yako kufanya ushawishi wa kupata wateja, unatumia sauti yako kufanya ushawishi wa kukuza biashara yako kwa namna tofauti. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu haihitaji mtaji. Unaweza na kwenye group niliona kuna mmoja wa memba yetu alisema, alikuwa anatuambia sisi vijana, anasema vijana, mikopo ipo, alieleza kama ni mikopo kwamba unaweza ukakopeshwa, lakini mjitahidi kuwa waaminifu. Then vijana wanakuwa ni waoga kukopa, au hata wanaweza kukopa kwenye kurejesha ikawa ni shughuli. Kwa sababu gani? Wanaamini wakikopa tu wana uwezo wa kurejesha, au wakikopa wakipata labda wamepata bidhaa fulani, wamekopeshwa bidhaa, hata kama sio hela, ni bidhaa amekopeshwa kwa ajili ya kufanya biashara, tunaamini kwamba tuna uwezo wa kutengeneza soko na kupata wateja kwa haraka. Lakini kabla ya kufanya hivyo lazima ufikirie, mimi nataka nichukue mzigo nifanye biashara, mimi Christina. Aya, ninafanya biashara kwa namna gani? Mimi hapa nina uwezo wa kutengeneza ushawishi kwa namna gani? Ndio tunakuja hapo. Kama una sauti nzuri, unaweza ukashawishi watu kutengeneza wateja kwa kushawishi. Lakini pia kwa kupitia mikono yangu ninaweza nikachukua bidhaa nikaiboresha zaidi, nikafanya kwa namna tofauti kupitia hiyo bidhaa na nikawashawishi wateja, sio sauti, lakini kupitia mikono yangu nimetengeneza kitu cha tofauti kupitia ile bidhaa na nikamfanya mteja akashawishika, akachukua bidhaa yangu. Kwa hiyo haihitaji mtaji, ni wewe tu kujiutilize wewe mwenyewe binafsi. Kuna viungo vingi, yani sisi wenyewe tunaweza tukatengeneza fursa kwa namna tofauti kwa kujiutilize wenyewe. Akili, just tumia akili vizuri. Kama unaona una uwezo wa kufikiria kwa namna tofauti, kwa sababu uniqueness unaweza ukawa unaijua lakini unaipotezea kwa sababu unajua utofauti wako utaonekana kwa watu, lakini utofauti wako unaweza kuonekana kwako mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukawa una uwezo mzuri wa kufikiria, una uwezo mzuri wa kumbukumbu. Okay, una uwezo mzuri wa kumbukumbu. Kwa hiyo tufanyaje? Unafanyia nini? Umepewa kwa ajili ya nini? Lazima ufikirie hilo. Lazima uone ni namna gani utatumia ule uwezo uliopewa wa kufikiria, akili uliopewa kwa ajili ya kujitengenezea fursa. Usiangalie fursa za nje tu ambazo wanaweza wakazifanya, ambazo wanazifanya tayari watu. Hahitaji creativity kubwa kwamba kwa hiyo kama nina akili, nina uwezo wa kufikiria, basi niwe na uwezo wa kufanya kama level aliyofikia sasa hivi Elon Musk. Hapana. Ule upekee wako ambao una uwezo wa kufikiria kwa namna yako ile, kuna kitu unaweza kukifanya kama ukitumia ukatumia kwa umakini, ukiutilize effectively kile ulicho nacho. Kwa hiyo ili ujue unaenda wapi, ili ujue wewe ni Elon Musk, ujue wewe ni Kiyosaki au ni Magufuli, lazima ujue ni kipi unaenda ni namna gani wewe unaenda kujitumia wewe mwenyewe binafsi. Ni namna gani ambavyo, ni kipi ambacho wewe utakitumia kwenye wewe mwenyewe binafsi ili kufikia malengo yako. Tunaona waimbaji wameona kwamba wanafikia level zao za kuwa masuperstar, wametumia kitu gani? Wameshajua kwamba ili kufikia ndoto zangu, ili kufikia kusudi langu lazima niitumie sauti yangu kwa kuimba. Kwa hiyo wewe unataka kuwa nani na kipi kwenye mwili wako kinakuhakikishia kwamba wewe inabidi kuwa hivyo? Unataka kuwa Kiyosaki, unataka kuwa Elon Musk, unataka kuwa sijui nani. Kipi kinakuhakikishia kwamba wewe inabidi ufike hapo? Kuna vitu unaona kwenye mwili, upekee unauona kwenye mwili wako mwenyewe binafsi. Lazima uconnect na mazingira ya kawaida. Lazima uconnect na kile ambacho unakihitaji. Unaweza kuwa unataka, naweza nikaa nataka kuwa mtu, naweza kuwa nataka kuwa mwimbaji. Baada ya kuona nina sauti nzuri, lakini je, sauti yangu nzuri inanisupport mimi kuwa mwimbaji? Au sauti yangu nzuri mimi inanisupport kuwa nani? Kuhusika kwenye public speaking au kufanya kitu gani? Kwa mimi hapa nataka labda kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa mwandishi wa vitabu, labda vitabu vya aina tofauti tofauti, vitabu vya masuala ya fedha, masuala ya uongozi. Okay. Je, mwili wangu una support kufanya hicho kitu? Okay. Wewe unataka kuwa mwandishi wa vitabu, lakini tunakuona miguu yako imechangamka katika kucheza mpira, unaandika kitabu gani? Kama ni kuandika kitabu, basi hapo utabidi ubase kwenye vitabu vinavyohusu mambo ya michezo, mambo ya mpira. Lazima ujiutilize. Mimi I believe kwamba kila kitu kinachofanyika ni kulingana na uniqueness ambayo kila mtu anayo kwenye mwili wake, vile ambavyo unajiutilize. Najua kuna mtu atakuwa anafikiria kwamba yeah, kila kitu kinahitaji akili, kwamba mimi naweza nikajua upekee wangu, opportunity yangu inatoka kwenye sauti, kwamba nikajitengenezea fursa nikawa mwimbaji kupitia sauti yangu. Okay. Lakini lazima nitumie akili niweze kuandika nyimbo zikakubalika na watu. Kila kitu kinatumia akili sahihi. Kila kitu kinatumia akili. Lakini akili haiwezi ikatumika bila kuongozwa ni wapi inapaswa kutumika. Lazima ujue akili yako unaenda kuitumia wapi. Lazima ujue akili yako inaenda kuutilize kitu gani. Kwa ukishajua, ukisha utilize proper, ukishajiutilize mwenyewe proper, unaweza ukajua ni wapi ambapo unapaswa kuelekea, ni sehemu gani ambayo unaenda. Unaenda kwa labda tuseme kansela, mshauri, unaenda kuwa mwandishi wa vitabu, unaenda kuwa mchezaji, unaenda kufanya biashara ya namna gani? Kuna biashara za aina tofauti. Unaenda kufanya biashara za namna gani? Unaenda kuwa Elon Musk ajaye. Ni kipi kwenye mwili wako kinaonyesha utofauti wa namna hiyo? Unataka kuwa Elon Musk alafu kufanya creativity tu ya kitu chochote ni shughuli. Ni mtu tu wa kukaa na kuanza kutunga nyimbo. Unaweza kutunga nyimbo, unaweza kutueleza kile yako kutunga nyimbo hivyo, afu unataka kuwa Elon Musk. Lazima ujitambue mwenyewe, lazima ujue wewe unaweza wewe ni opportunity gani wewe mwenyewe ambayo unajiona ndani yako. Unakuwaje mwenyewe, unajitengenezaje mwenyewe opportunity ndani yako. Una upekee unaonekana, una uwezo wa kuona upekee wako, japokuwa wengi tumekuwa wa kupotezea kile ambacho tunakiona ndani yetu, lakini tukivipa priority vile tunavyoviona nje, kwa sababu ni wengi wanavifanya. Watu wanaimba, watu sijui wajasiriamali, na mimi nataka kuwa mjasiriamali, lakini I think ni part gani ambayo kwenye mwili wako ina upekee ambao una uwezo ukautumia. Kuna sifa ambayo unao kwenye part mojawapo ya mwili wako unayo ambayo unaweza ukaitumia kufanya mabadiliko tofauti. I think mtu ambaye alitengeneza, walifikiria kutengeneza sabuni kwa ajili ya ngozi, sijui walifikiria kutengeneza sijui dawa za kubadilisha wanawake rangi, I mean kujichubua. Nadhani Aliona upekee kwenye pati ya mwili wake, akaona ngozi yake ipo vizuri, labda akaona kuna namna fulani inapaswa ifanyike. Ni wapi? Aliangalia fursa, alijiangalia mwenyewe, akatengeneza opportunity kutokana na yeye mwenyewe. Kwa hiyo opportunity zinatoka kwetu, lazima ujue wewe mwenyewe ni opportunity gani ambayo unaweza kuitengeneza. Kivipi wewe unaweza ukatengeneza opportunity ya kipekee, na ndo upekee unapotokea. Kila mtu ana upekee wake, kila mtu ana upekee wake, kila mtu akitumia, akijiutilize effectively, nadhani dunia itakuwa na vitu tofauti tofauti visivyoendana, ila ni kutokana hatutaki kujitumia sisi, tunataka kutumia vile ambavyo tayari tunaviona. Tunataka kuwa maconsumer, lakini hatutaki kuproduce kutokana na uvivu ambao tulionao, naweza nikasema, lakini kutokana na vile tu tulivyojizoeza si wenyewe au imani tulionayo. Kwa hiyo mimi ambacho ninahamasisha au nimebezi ni kutengeneza opportunity baada ya kujiutilize sisi wenyewe. How can you become an opportunity? Kwa kupitia kujiutilize mwenyewe. Utilize your body. Angalia mwili wako unakupa nini. Au unataka kuwa mwandishi wa vitabu, mwili wako unakwambia vitabu vya namna gani? Ndio tunasoma vitabu vya aina yote, lakini wewe vinabezi upande gani? Yaani mwili wako unakwambia nini? Hey, just utilize yourself. Opportunity gani ambayo utaitengeneza kupitia wewe? Watu wanatengeneza sabuni, watu wanakuwa waimbaji, lakini ni kupitia wenyewe. Wewe mwenyewe binafsi unaweza ukatengeneza opportunity ya tofauti ya kipekee. Tusiwe ni watu wa kuchukua mawazo tu ya watu, ndio it's better, lakini lazima ujiangalie wewe ni njia gani ambayo ndio maana tunaona wengi wengi wanapita katika njia zisizo sahihi, alafu muda wa kuja kurudi kwenye njia iliyo sahihi ni wakati amechelewa sana. Wakati amechelewa na huenda amepoteza kile ambacho alipaswa kukipata hapo kabla. Ni kutokana na alishindwa kujua yeye mwili wake unataka nini, ni yeye anatoa opportunity gani, yeye mwenyewe anajizalishia opportunity gani, anakuwaje yeye ni opportunity. Kwa hiyo lazima tuanze hapo kabla tujatoka nje. Kuna namna nyingi ambazo zinaweza zikatufanya tukawa opportunity, tukatengeneza opportunity. Ziko nyingi kupitia si wenyewe kwa namna tofauti. Naweza nikatolea mfano pia, kuna huyu aliyetengeneza I think kama ni Amazon, huyu sikumbuki vizuri, lakini nadhani alitumia ni akili kufanya uchambuzi wa data, kufanya ubunifu, akaanzisha Amazon, kampuni ya Amazon. Kwa hiyo alifanya utilization kwenye akili yake, akajua kupitia akili yangu ninaweza nikatengeneza kitu fulani ambacho kinaweza kikanipatia mimi opportunity, kikatoa opportunity pia kwa wengine, sio kwake tu, kwa wengine, kwa sababu ameweza kuanzisha Amazon ambayo imefanya mapinduzi kwa namna fulani kibiashara mtandaoni, I mean, lakini pia imetoa fursa kwa watu. Ila ni nini? Alianza kutumia nini? Alianza kuangalia yeye anatoa opportunity, yani yeye anajizalishia opportunity gani yeye mwenyewe binafsi. Kwa alitumia akili then akatoa kitu sasa physical ambacho sasa na sisi tunaenda kuutilize.
Anaitwa Jeff alianzisha Amazon.
Okay, ndio sahihi, nashukuru. Nashukuru. Kwa hiyo ametumia akili, ametumia uwezo wa kufikiria, akajua kwamba kupitia akili yangu ninaweza nikatengeneza kitu fulani ambacho kitanipa mimi fursa, lakini sio mimi tu, mimi nitakuwa fursa kwa ajili ya watu wengine. Lakini Tunaona kuna watu wametumia uwezo wa macho, au tunaweza kusema ni macho ambayo yanapelekea uelewa. Tunaona kuna fursa ambayo inatokana na macho kupitia kuna professions, lakini kuna ule uwezo wa kawaida ambao sijui nisemaje. Niende tu hivyo hivyo. Kupitia macho tunaona kuna professions mbalimbali. Mtu anajua ni kupitia macho yangu, kupitia yeye mwenyewe binafsi anapaswa kwenda kuelekea sehemu gani. Tunaona kuna maprofessional ambao wana uwezo wa kutumia macho kuona, I mean, kuona, nisemaje, nadhani mtanielewa. I mean, katumia macho kuweza kuona, kutengeneza fursa, kuwa fursa kwa ajili ya watu wengine. Macho yanaambatana na uelewa. Katengeneza fursa, kabecome fursa ambayo imetengeneza fursa kwa ajili ya watu wengine. I mean, anaona vipaji kupitia macho yake, ana uwezo wa kuona, au tuchukulie tu ana saikolojia. So, anatumia akili lakini anatumia macho. Mtu anapokuwa anamsoma mtu anatumia akili ndio, lakini ni macho pia. Anaona macho haya ya kawaida lakini ni akili pia. Kwa hiyo katengeneza fursa ya kumsoma mtu kwa akili, lakini ana uwezo wa kutumia macho pia. Kwa hiyo hiyo imemfanya amekuwa opportunity kwa ajili yake mwenyewe, lakini sio kwa ajili yake mwenyewe tu, kwa ajili ya watu wengine. Kwenye upande wa saikolojia, wanasaikolojia tunaona hao, lakini sauti nimeshaongelea, akili nimeshaongelea, moyo, kujiutilize kwenye moyo. Mtu anakuwa anasifiwa, una moyo mzuri, sijui upo namna fulani. Okay, sasa kupitia moyo huo, kupitia sifa ulizonazo, kupitia namna ulivyo na unapewa na sifa unazopewa kutoka kwako wewe mwenyewe binafsi, ni opportunity gani ambayo unaiona wewe, unaona unaweza ukatengeneza fursa ya namna gani, au ukatengeneza utofauti wa namna gani. Sio tu kuwa kusifiwa kwamba una moyo mzuri, sijui uko namna gani. Okay, sasa ni kwa namna gani tuone huo utofauti ukijidhihirisha kwenye maisha ya kawaida, ukijidhihirisha kwenye maisha ya watu, huo utofauti ambao unapewa sifa, ambao unaonekana upo nao, ni kwa namna gani unaweza ukadhihirika kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni kwa namna nyingi unaweza ukabecome opportunity. Unaweza ukawa una base kutafuta opportunity nje, lakini naweza nikasema ni Mungu pia akaa anasubiri wewe ujitambue ni namna gani unaweza kuwa opportunity ili sasa ndo utoke nje. Naweza nikaa nahangaika kuwa mfanyabiashara nini nini nini, lakini kumbe nimetengenezwa kwa ajili ya kutumia sauti yangu kuwa mwandishi wa habari. Kwa nikiangalia ni lazima nijiangalie mimi, okay, hivi mimi nikijiangalia nina match mimi mwenyewe na biashara. Okay, ndio naweza nikafanya biashara, lakini kuna kitu ambacho ninaona kwenye mwili wangu kinataka kutumika zaidi kufanya mabadiliko. Nini? Ni mdomo wangu kuongea, kufanya, I mean, kuwa mwandishi wa habari, kufanya kitu labda kitu fulani cha tofauti. Wewe mwenyewe binafsi first lazima ujiutilize mwenyewe proper, then ndo utoke nje uangalie ni fursa gani, ni namna gani wewe ulivyojiutilize unaweza ukatengeneza fursa za nje, unaweza ukatengeneza utofauti ambao uko nje. Kwa hiyo sio mengi sana, lakini nilitamani tu tujue hayo kwa namna fulani kwamba how can you become an opportunity ni kupitia wewe mwenyewe binafsi. Najua tuna ndoto nyingi, tuna mipango mingi, tunataka kufika sehemu fulani, sehemu tofauti tofauti.
Lakini jiangalie, ni ili kurahisisha waraka, kurahisisha na kupita njia sahihi ambayo unataka kwenda, lazima ujiangalie wewe mwenyewe ni je, wewe unakopanga kwenda ni kule ambako unapaswa kwenda. Lazima uangalie hicho pia. Kwenye kitabu cha Atomic Habits ameelezea kuhusu I mean, zile steps za ku change habit, kwamba kuna outcome, kuna process, kuna identity. Akiongelea identity akimaanisha ni kama belief, imani. Process sasa ndio ile process nzima ambayo utaitumia katika kuchange habits. Outcome ni nini ambacho unataka kitokee, nini ambacho unakitaka. Mimi nataka kuwa mtu fulani, nataka kupungua uzito. Okay, lazima ni change first identity yangu, nini ninaamini katika kile, alafu nisitake kufikia kile, lakini nikiishi kile, ili niweze kubadilisha, I mean, ni kuchange dialogue, yani kuchange kabisa ile identity ambayo nilikuwa nayo kwamba mimi ni mnene, sijui mimi ni nini, au kuchange ile, I mean, identity, ile imani niliyokuwa nayo ambavyo nilivyo, na kutengeneza ile imani ambayo itabidi niwe hapo baadaye, kwamba niwe tayari ninaamini kwamba niishi uwembamba ambao ninautaka, kutengeneza mwili wangu ule wa kawaida. Kwa hiyo ili kufikia level fulani, kufikia goals ambazo tunazitaka, lazima cha kwanza tubadilishe ile imani ambayo tupo nayo ya kuamini kwamba opportunity ziko nje na kuanza kutengeneza opportunity kwanza kwetu si wenyewe, ili ndo tuje tu connect na zile opportunity ambazo ziko nje. Kwa uwezo ukaangalia nje wakati kabla hujaangalia ndani. Ndani kunataka nini na nje kunataka nini, then unakuja kuconnect, kuja kutengeneza kitu ambacho kina sense. Kwa hiyo ni hivyo. Mwenye swali lolote, mwenye cha kuongezea, ninakaribisha.